Lakini usisinzie. Tunaenda kulisikia neno la Mungu, na ujumbe wa mchana wa leo unasema watapigana na wewe hawatakushinda. Bwana asifiwe. Watapigana na wewe hawatakushinda. Neno hili linatoka katika kitabu cha Yeremia 15:19 mpaka 21. Yeremia 15:19, 20 na 21. Biblia inasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua, maana we ni Mungu. Ninaomba ukapate kunena nasi kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama maneno hayo ya mtumishi wa Mungu Yeremia, Biblia inasema Mungu akanena naye Yeremia na akamwambia, ukinirudia nitakurudisha. Bwana asifiwe. Ukinirudia nitakurudisha. Huu ni wakati wana wa Israeli wamekuwa mbali na Mungu. Walikuwa wakifanya mambo yasiyostahili. Walikuwa wanafanya mambo ambayo ndani yake hayana Mungu. Bwana asifiwe. So kwa njia hii wakawa wamekuwa mbali sana na Mungu. Maana kama ni uzinzi kwao ilikuwa ni kawaida. Bwana asifiwe. Kama ni kutotoa kwao ilikuwa kawaida. Kama ni kutoomba kwao ilikuwa kawaida. So Mungu alikuwa mbali nao. Na ndio Mungu anamwambia Yeremia kama watu watamrudia. Pale mahali ambapo ulikuwa ukipafanya makosa makosa, kama utaparekebisha, kama utamrudia Mungu, maandiko anasema yeye naye atachukua wakati akurudishe. Bwana asifiwe. Na Mungu anapokurudisha ni kwamba ile gap ambayo ulikuwa umeweka inakuwa covered. Maana Mungu atakuwa amekurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Na pia anaendelea kusema kama mtu akitoa kitu cha thamani katika vile vitu vibovu. Bwana asifiwe. Anasema mtu huyo ndiyo ataweza kupata ulinzi, na pia anasema mtu huyo atasimama imara, hataweza kutingishwa. Na kwa sababu ya kule kutoa kitu cha thamani, anasema watu watapigana na huyu mtu, maana Mungu atakuwa anampigania, Mungu atakuwa anamfanikisha, Mungu atakuwa amemwekea boma la shaba. Yaani hata ukiweka risasi haingii, yaani ulinzi wake utakuwa mkubwa.
Anaokolewa, anapewa mahitaji yake. Anasema kuna watu watapigana naye kwa sababu amesimama, lakini hawatamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini mchana wa leo? Ya kwamba katika maisha yako inawezekana kwa njia moja ama nyingine umejitenga na Mungu. Inawezekana umejitenga hata leo hivi. Inawezekana umejitenga na Mungu hata hii wiki, maana yale ambayo umeyafanya hayakuwa ya Mungu. Inawezekana ni desturi ya maisha yako ya kwamba hata kama uko kanisani lakini Mungu yuko mbali naye kwa sababu umejitenga naye, maana yale unafanya sirini ni makubwa. Biblia inasema ya kwamba kama utajitenga na Mungu, Mungu atajitenga na wewe. Lakini unapochukua hatua ya kuanza kumrudia, kuanza kutubu, kuanza kufanya yale mambo ambayo yanatakikana yafanyike, Mungu anasema moja kwa moja atakurudisha, na anapokurudisha anasema maisha yako yataanza upya, yatakuwa mapya, hayataonekana kama yale mengine yaliyopita, maana amekurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana, maana wakati unapomkosea mwanadamu anaweza kukukasirikia mpaka akafa na hasira zake. Lakini wakati unapomkosea Mungu, the moment unapomrudia tayari anakurudisha, anakukubali. Haijalishi umemkosea mangapi, yeye anaweza kukukubali. Bwana asifiwe. Lakini mkosee yule jirani, mkosee yule mmekaa nyote, na hata ukimkosea leo baada ya ibada, Jumapili hutamuona. Bwana asifiwe. Maana yeye kama ni hasira ataweka hasira. Ukimkosea jirani pia, kila akiamka hata kusalimia, hata ukamwambia nisamehe basi jirani, hapana, bado ana uchungu. Lakini Mungu hayuko hivyo. Anasema unaweza kumrudia wakati wowote, hata huu mchana. Unaweza kubadilisha maisha yako na ukaanza maisha mapya. Yale maisha ambayo ulikuwa ukiyaishia, yale maisha ambayo ulikuwa nayo, maisha ya chuki, maisha ya choyo, maisha ya fitina, maisha ya masengenyo, unaweza kubadilisha, na unapomrudia Mungu anasema atakurudisha. Bwana asifiwe. Unajua katika huu ulimwengu kuna watu ambao hawezi ishi bila masengenyo. Na kama hatasengenya hiyo siku atashinda mgonjwa. Bwana asifiwe. Si hapa nasema kuna watu ambao wako hivyo, na hata kama amekosa mtu wa kumwongelesha yale masengenyo, hatakuwa na amani, atakuwa mgonjwa. So anaweza kuanza kushika barabara ili mtu yeyote atakayemuona amwambie, maana amekosa mtu wa kumwambia, amejaa masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejaa chuki, na hata kule kijiji hiki aende kijiji kingine, bado kuna mtu atachukia. Bwana asifiwe. Yaani ni kawaida yake. Sasa utashindwa, huyu mtu si alikuwa Bombolulu akawa amewachukia wale watu, mbona saa hii ameenda Mishomoroni, bado watu wamewachukia wa Mishomoroni pia hawafai. Ametoka Mishomoroni ameenda Zikunze, bado Zikunze nako watu washawakasirikia, maana hawafai. Jua wewe ndiwe hufai. Lakini Mungu anasema hata ijapokuwa haya mambo yanaweza kukufika, bado Mungu ana nafasi ya kukupa kama utamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika ulimwengu huu ambaye asipoiba, hata kama amepewa na Mungu, bado anatafuta kuiba. Yaani ni nature, amekuwa na hiyo dhambi na ameiona kawaida. Bwana asifiwe. Yaani pesa anazo, vitu anavyo, lakini anatafuta mtu ambakure simu.
Amwibie kibeti. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata kama umepitia hiyo hali, Mungu anaweza kukurudisha. Halafu Mungu anaendelea kuongea, anasema kama mtu yeyote akitoa kitu cha thamani mahali kwa kitu kibovu. Msamiati ile lugha ngumu, kitu kwenye kitu kibovu utoe cha thamani, ni msamiati, si msamiati. Bwana asifiwe. Anasema kama mtu akitoa kitu cha thamani mahali kwenye kitu kibovu. Kitu kibovu ni kwamba labda umepata mshahara haukutoshi, si haukufai, maana haukutoshi. Yaani utalalamika maana haukutoshi. Umefanya biashara lakini mapato unayaona hayatoshi. Bado Mungu anasema hapo mahali una nafasi ya kumtolea kitu ya thamani. Na kitu ya thamani kwanza ni sehemu yake ya 10. Kitu ya thamani ambayo Mungu ameangalia sana. Bwana asifiwe. Na anasema kama mtu atakuwa mtoaji, anasema mtu huyu atamzingira na ukuta, atambariki, atamuinua, atamwokoa, atamtetea, na watu wanapopigana naye hakuna mtu atakayemshinda. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi tunakosa kushinda vita, tunakosa kutetewa na Mungu, maana kitu cha thamani tumekizuia, tumebaki nacho wenyewe. Na wakati mwingi unaweza kuona mtu ametoka kazini na amepata kitu kidogo, si kitu kidogo kina cha Mungu pia. Tuseme umelipwa 100, si bado kuna kitu cha thamani hapo ndani? Lakini ile 100 badala amshukuru Mungu na amtolee Mungu kitu chake cha thamani, analalamika. Sasa hii 100 basi atatoa nini? Si ni kimobi, si ni pesa ya unga tu hii, tena kilo 1. Hata tafanya nini kabisa? Yaani nimeenda kazini, nimepata 100. Basi hata tafanya nini kabisa? Hata ina mfuko mmoja sijui mdogo, nitafanya nini? Na Mungu amenyosha mkono. Nasema nataka kile kitu changu cha thamani. Na yeye aliyepewa ameweka mikono, anaendelea kulalamika, basi hata 100 hii nitafanya nini? Haitoshi mboga, haitoshi unga. Naendelea kulalamika. Na halafu baadaye unarudi unasema tena Mungu nipe. Ndio maana watu wamekaa katika umaskini mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wamekaa bila kumtambua Mungu katika mapato yao, na ndio magonjwa yakiingia yanaingia moja kwa moja kwa familia nzima. Mapigo yanapoingia yanaingia kwa kila mmoja, maana hakuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa mtu anaweza kupiga mwaka, yani 12 months, hajatoa fungu la kumi, hajatoa shukurani, hajatoa mchango, yuko yuko tu na anasimama anasema, we Mungu usinibariki. Anasema haitawezekana. Kwa hivyo kama ulikuwa unaomba baraka na hakuna hatua umechukua, haiwezekani. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema haitawezekana. Kama watu watapigana na wewe, watapigana na wewe, watakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mpaka tutoe kitu cha thamani, na hapo ndipo kama ni ulinzi tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Hapa labda nikiuliza ni wangapi wanatoa cha thamani, labda utapata ni 10, 12. Wengine wote ni wa kulalamika. Unajua hata yule jirani yako basi umuombe chumvi, akupe chumvi kidogo, aanze kulalamika. Wewe nawe basi chumvi tu, kitu ya rahisi hivi, halafu umenipa kidogo hivi. Ukimwomba atakupa tena. Bwana asifiwe.
Na hii ndio sababu Mungu anaongea na Yeremia, maana ameona mapigo ya wana wa Israeli. Wayahudi walikuwa wanapitia mapigo makubwa na hawakujua sababu ni nini. Kumbe walikuwa wanajiangalia wenyewe, na Biblia inasema anayetaka kujikweza atafanya nini? Atashukishwa. So wao walikuwa wanataka kujiangalia wenyewe na kuangalia maisha yao wenyewe. Na wakati huu pia kulikuwa kuna kanisa linajengwa, hekalu kama leo, na watu wakaendelea kujiangalia wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha magumu bwana. Maisha basi hayo magumu ndio Mungu anasema ni mahali pabo, lakini bado kuna kitu cha thamani. Bwana asifiwe. Na wakati tunapoendelea kulalamika na kusimama na kujipigania wenyewe, maana hakuna vile tunaweza kujipigania wenyewe tukashinda, mpaka Mungu aingie hapo. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anayeweza kujipigania mwenyewe. Na wakati unapokosa kumtolea Mungu, ni kana kwamba unajipigania mwenyewe, maana unasema 500 zangu ni za chakula cha watoto, 1000 yangu ni ya school fees, 800 ni ya nyumba, na hiyo unajipigania mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema utaukosa ulinzi, na hapo ndipo mambo yanaanza kuinuka. Bwana asifiwe. Na yanainuka upande huu, yakianguka upande huu yanainuka mengine, yakianguka huku yanainuka mengine, maana ulinzi hauko. Ukuta katika boma lako haujajengwa, na huu ukuta hutaujenga kwa mawe, hutaujenga kwa simiti, lakini utaujenga kwa kumtolea Mungu sehemu ya thamani. Mpigie Bwana makofi. Ukuta hautajengwa na mawe,
hautajengwa na simiti, hautajengwa na mchanga wa gongoni. Maana ndio mtu anasema mchanga wa gongoni ndio mchanga mzuri, si ndio? Na ukijenga na mchanga wa gongoni, nyumba haipasuki pasuki. Ukiona inapasuka, jua umetumia wa juu. Maliza juu. Umetumia wa juu.
So hii ukuta ambao Mungu anasema haujengwi na hivyo vitu, unajengwa na kumtolea Mungu sehemu ya thamani. Na anasema wakati wote katika ulimwengu huu kuna vita. So yule ambaye anamtolea Mungu atapigwa vita, yule ambaye hamtolei atapigwa vita, lakini huyu anayesimama na Mungu, Biblia inasema vita hivi atavishinda. Bwana asifiwe. Ndio maana unaweza kuona mtu amemtolea Mungu lakini akashikwa na homa. Yaani yuko kwa vita, lakini vita hivi atafanya nini? Atavishinda. Lakini huyu mwingine ambaye amekataa anasema hivyo vita hatavishinda, maana hivyo vita vitamwangusha chini, hivyo vita vitammaliza, hivyo vita vitasambaratisha maisha yake, kwa sababu amekataa kujijengea ukuta mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie mchana wa leo, Mungu hana shortcut. Wakati anapoongea haongei na kujirudia rudia na kusema nimekosea. Unajua sahihi mtu anaweza kusema jambo fulani na jambo fulani,
halafu kesho akwambie nilikosea, nitafanya hili lingine. Lakini Mungu hana hiyo, na Mungu haanzi kufanya, na ufanye ndio afanye.
Hiyo ndio nature ya Mungu. Bwana asifiwe. Nature ya Mungu hakuanzii yeye, ni wewe umwanzie ndio yeye aendeleze. Bwana asifiwe. Watu wa Hagai wakasimama na wakapata pesa, wakapata mali, wakawa na vitu, lakini vitu hivi wakavisimamia na maisha yao wenyewe, na nyumba ya Mungu haikupata kitu chake cha thamani. Maandiko yanasema walipoanza kupata, Alipeperusha. Kumbe Mungu ule umaskini ulionao si kwamba umeletwa na shetani. Umaskini mwingine hauletwi na shetani. Biblia inasema Mungu anafanya nini? Anapeperusha. Maana ukiangalia hufanyi kitu cha thamani hakiko, so unang'ang'ana na unaweza kukemea sana. Waombezi wakaja hata kama ni 10, ukatembea makanisa, lakini unaomba nini? Maana anayepeperusha ni Mungu. Unaomba nini? Bwana asifiwe. We Mungu, we shetani anayenifanya mimi sina kazi, anayefanya biashara yangu haiendi, we shetani
aondoke. Aondoke wapi? Na si shetani, ni Mungu. Bado unakosea.
Bwana asifiwe. Na kuna watu wanapenda sana kukemea wewe shetani wa ufukara. Shetani wa ufukara toka.
Kweli shetani anaweza kuleta ufukara, lakini mara nyingi unapopeleleza ni watu wamekataa kumhudumia Mungu na Mungu akapeperusha.
Bwana asifiwe. So umaskini mwingine usimlaumu shetani, maana Mungu mwenyewe amepeperusha.
Ndio anasema akawaambia hawa watu wa Hagai ya kwamba mnapata lakini hamuoni, maana mnapovileta ninavipeperusha, na kama sitavipeperusha vitapotea.
Sema mnaviweka katika mifuko iliyotoboka toboka. Sasa wewe mwenyewe unajua mfuko umeoshona, lakini hata ukiweka inapotea, maana umetoboka. Sasa hata yale mapigo ya kutumia zile pesa yanaletwa na Mungu. Huo ndio mfuko wa kutoboka. Bwana asifiwe.
So nataka kila mtu aanze kujitazama. Wakati umemkosea Mungu una nafasi ya kumrudia, naye atakurudisha. Na kama umekataa kumtolea, tambua ya kwamba shida nyingi zinakuja, maana umekataa kumtolea Mungu. Na hata ukemee shetani, shetani hayuko, anakucheka, maana anakutazama maisha yako, anajua umaskini yeye hajaleta. Mungu mwenyewe anapeperusha, Mungu mwenyewe ametoboa mifuko, Mungu mwenyewe anakupiga kwa sababu umekataa kumtolea yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwache kukemea shetani sometimes. Hebu pima yale maisha yako. Je, ni miezi mingapi sijamtolea Mungu? Na uanze kupima, labda hii ndio sababu Mungu anapeperusha. Hebu pima, umuulize Mungu, ni siku ngapi hata sijatoa shukurani kwa ajili ya maisha aliyonipa? Labda ndio sababu anapeperusha.
Halafu upige hesabu,
Huyu Mungu hata sadaka namtolea nini? Maana kila nikipewa bahasha na inaenda nayo, kila nikipewa bahasha, labda Mungu anapeperusha. Bwana Yesu asifiwe.
Halafu kama ukiona ya kwamba fungu la kumi umetoa mwaka mzima bila kukosa, sadaka ulikuwa ukitoa, umemshukuru Mungu mwaka mzima, halafu bado maskini uko, kemea shetani.
Sasa unaona pale mahali kwa kumkemea shetani. Bwana asifiwe.
Yaani kile ulichopata ulimtolea Mungu sehemu yake ya kumi. Mahitaji ya kanisa ukafanya. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11 na Disemba, matatizo yanakufuata, kemea shetani. Lakini kama hujafanya kama hivyo, ni Mungu anapeperusha.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kile kipindi cha kukemea shetani na kingine ni Mungu. Bwana asifiwe.
Maana kama huyu Mungu aliyesema ni jaribuni katika kutoa, na usimame umwambie we Mungu, mimi nimekujaribu na sikuoni. Nimekujaribu mwaka mzima sijakuona, nikatoa vitu vyangu sijakuona. We Mungu uko wapi? Na Mungu ataonekana. Lakini utakuwa na sababu gani ya kumwomba Mungu maneno kama hayo? Na wewe mwenyewe unajua hata ile sehemu ya kumi Nilitoa Januari ilikuwa si sehemu ya 10, ilikuwa ni kama sadaka. Bwana asifiwe. Unajua wazi kabisa ya kama hata ile Januari nilikuwa nimepata 30,000 na nikaweka 500 kwa fungu la 10. Si hivyo? Hata wewe mwenyewe unajua. Na mapigo yanaweza endelea, na si ya shetani. Mungu anaweza kupigana na wewe, na kama utapigana na Mungu hutamshinda kamwe. Bwana asifiwe. Hutamshinda kamwe. Mwambie Mungu, hata ile shamba ulinipa nikalima, bado nayo nikatoa sehemu ya 10. Hata vile vitu vya kule shambani bado nikaleta sehemu ya 10. Hata ile mifugo nayo bado nikaleta sehemu ya 10. Mshahara wangu bado nikakutolea sehemu ya 10. Mbona natembea katika umaskini? Mungu atabadilisha maisha yako. Lakini kama mambo haya hayafanyiki, si shetani anapeperusha, Mungu anapeperusha ili neno lake likamilike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa sababu hatembei kama mwanadamu, huwezi kumdanganya, maana ni roho, na anajua kabisa kile ambacho kinafanyika katika maisha ya mtu. Anajua kabisa kile ambacho kinafanyika. Anajua kuna mtu hata kama amepata chochote ataweka bajeti yake vizuri ya nyumbani, lakini hakuna Mungu. Alafu huyu mtu ataendelea kuomba, mara ataombewa kule, ataambiwa yale, ataambiwa anarogwa. Unarogwa na maandiko huyafanyi. Bwana asifiwe. Wazee wanaanza kukata vipanga kwa sababu yako ulisema unarogwa, ndio maisha hayafanikiwi. Haurogwi na mtu. Anza kutumia hii njia ambayo Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Maisha yako unajua hayafanikiwi, maana ni yule nyanyako pale nyumbani. Na yule mama kofia. Ni wachawi, wanakuroga. Hata ukienda kazini hupati. Huyo mchawi anaofahamu kumliko Mungu. Anaweza kupigana na Mungu? Hawezi. Lakini ni sisi wenyewe ndio tumesimama tunapigana na huyo Mungu. Maana hatutaki kufuata yale ambayo anatuagiza. Sasa ikiwa kumtolea Mungu umeshindwa, kupiga makofi utaweza? Kiambiwa usimame utasimama. Sitaendelea kukaa, maana huwezi. Na huwa unapigana na Mungu. Nataka niwaambie mchana wa leo, una nafasi ya kubadilisha maisha yako, maana Mungu hadhihakiwi. Anasema kama utanirudia mchana wa leo, niko tayari kukurudisha. Ndio yule mwana mpotevu alipoamua kurudi, babake akafanya nini? Akamrudisha. Lakini wakati alipokuwa huko, babake hakumfuata. Maana Mungu anasema nitafuteni nami nitaonekana. Nitafuteni. Sasa ukiomba, huyu Mungu hanioni, huyu Mungu ameniachia shida, huyu Mungu yuko vipi, huyu Mungu hata ninaomba lakini hasikii. Anasikia, lakini wewe mwenyewe umejiepusha naye. Lakini kusikia anasikia. Mungu mpaka asikie, maana masikio yake si mazito. Na unapoomba anasikia, lakini anashindwa. Maana kama ataendelea kukupa bila kupeperusha, haya maandiko yake yatakuwa ni uongo. Ndio maana anachukua hatua ya kupeperusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanya biashara yako, kama ni mahamri umeyakaranga sasa hivi, lakini after 2 hours hati yameoza. Yameoza nini? Hiyo ni njia ya kupeperusha. Bwana Yesu asifiwe. Anapeperusha. Maana umekataa na umesimamia maisha yako mwenyewe, na ukaona ya kwamba kama nitajiwekea akiba yangu mwenyewe nitaona kesho. Hapana. Anasema ni jaribuni. Bwana asifiwe. Anasema ni jaribuni Nataka niwaambie mchana wa leo, inawezekana kitu ya thamani haikuwa ikitoka kwa siku nyingi, lakini una nafasi ya kumrudia Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati unapomrudia Mungu, anasema atakurudisha. Unaweza kupata pesa sasa hivi na ukashangaa kama zikienda wapi. Mungu anapeperusha. Sasa nimepata leo, halafu haziko. Mungu amepeperusha, maana kazi yake haiendelei. Katikati yetu kuna watu ambao hata tukifika mwisho wa huu mchango atakuwa hata shilingi hajatoa, lakini bado anamwambia Mungu, mbona sikuoni? Si watu hao wako, si tutaenda mpaka tutafika mwisho na hata shilingi hatatoa, si ndio? Sasa kama Mungu amekupa chakula kwa hii miezi yote, lakini umekosa kitu cha kumtolea, hana sababu ya kupeperusha. Bwana Yesu asifiwe. Ana sababu ya kupeperusha. Anaweza kukuacha ukiendelea na kazi yako, lakini kile unachopata anakipeperusha, hutakiona. Unajua Mungu yeye hata hana shida. Anaweza hata kukuacha hata kama umeajiriwa, akakuacha ukaendelea kupiga kazi yako. Endelea tu. Asubuhi unarauka, jioni unarudi, asubuhi unarauka, jioni unarudi, lakini huna kitu. Na hutafutwa. Maana ana njia nyingi. Bwana asifiwe. Anaweza kukuacha ukaendelea na biashara yako. Asubuhi unafungua, jioni unafunga, mara nyingine unapata wateja mpaka unafunga usiku kabisa. Mara nyingine wanakuwa wengi mpaka kanisani hutakuja, lakini baadaye ukihesabu huna kitu, maana Mungu amepeperusha. Sasa nashindwa, yaani laini yote ya watu, laini yote ya watu hii bado sina kitu. Yeye ana njia nyingi za kupeperusha. Bwana asifiwe. Unajiuliza, kazi yote ambayo mimi nimefanya hii, lakini ilikuwa haina Mungu na shetani hajaingilia kazi yako, lakini Mungu ndiye ameingilia kazi yako. Bwana asifiwe. Najua tumeng'ang'ana sana kukemea shetani, kumwambia shetani achana na kazi yangu, lakini inamjua Mungu. We shetani achana na hii kazi yangu, lakini kazi yako inamjua Mungu. Bwana asifiwe. Maana kama haimjui Mungu ni kwamba bado shetani ni yake. Sasa unakemea mtu ambaye ni yake, ataondoka? Unaweza kumtoa mtu kwa nyumba yake? Huwezi. Ni mpaka ubadilishe ownership ndio unaweza kumtoa. Bwana asifiwe. Na kubadilisha ownership ni kumrudia Mungu na kuanza kumtolea.